Abudu na
Msujudu Hamani.
Mfalume Ahasuero
Kamwongezea cheo
Hamani kampandisha watumishi wengine
juu ya makiba yote, malango kwa mfalme
walimwabudu na
msujudu Hamani. Mordekai kakataa kumusujudu Hamani akisema kwamba Muebrania, watumishi wengine kamwambia Hamani. Hamani kauliza ili amfahamu. Mordekai kakataa kumusujudu Hamani akisema kwamba Muebrania, watumishi wengine kamwendea Hamani. Hamani kauliza ili amfahamu
Hamani alipojua
kwamba Mordekai
ya kuwa ni Myahudi
hakumuangamiza,
kamwendea mfalme
kamwomba jambo moja,
ili aweze
kuangamiza Wayahudi.
Hamani alipojua
Kwamba Mordekai
ya kuwa ni Myahudi
hakumuangamiza,
kamwendea mfalme
kamwomba jambo moja,
ili aweze
kuangamiza Wayahudi. Ati kuna taifa nchini mwa mfalme, sheria zao si kama mataifa nyingine, ndiyo maana taifa haifai mfalme akikubali wote waangamizwe. Ati kuna taifa nchini mwa mfalme, sheria zao si kama mataifa nyingine, ndiyo maana taifa haifai mfalme akikubali wote waangamizwe.
Amri ikatolewa
Nchini mwa mfalme
ya kuwa Wayahudi
wote waangamizwe.
Mordekai aliposikia
Kia habari hiyo
kararua mavazi,
kajipaka majivu.
Amri ikatolewa
Nchini mwa mfalme
ya kuwa Wayahudi
wote waangamizwe.
Mordekai aliposikia
Kia habari hiyo
kararua mavazi,
kajipaka majivu. Mordekai katuma wajumbe kwa Esta, Esta akajitoa kamwendea mfalme, kawaambia wabaki wakimuombea kupitia maombi Wayahudi wakapona. Mordekai katuma wajumbe kwa Esta, Esta akajitoa kamwendea mfalme, kawaambia wabaki wakimuombea kupitia maombi Wayahudi wakapona. Maombi ndiyo silaha kuu ya Mkristo, kwa maana tunaongea na Mungu Baba, tunamwambia yote tunayoyahitaji, kama mtu anaye ongea na rafiki. Maombi ndiyo silaha kuu ya Mkristo, kwa maana tunaongea na Mungu Baba, tunamwambia yote